Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jinsia.
Unaipenda Yanga wewe? Au baba ndo kwambia uipende Yanga?
Le.
Mchezaji gani unampenda?
Yanga.
Yanga. Mchezaji gani unampenda wa Yanga?
Damia Moro.
Lamine Moro. Unaijua Simba wewe?
Hapana.
Umjui Miquissone? Unamjua Kisinda?
Eh.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Usikate tamaa, daima mbele.
Usikate tamaa, daima mbele.
Mzee, habari yako?
Salama kabisa.
Imekuwaje mtoto nao wewe Yanga afu ile na mtoto naye ukamvesha jezi ya Yanga manake naye aipende Yanga?
Kwa sababu mimi ndio baba yake, namsomesha, analala kwangu, nimemuoa mama yake, hakuna sababu ya yeye kuikataa Yanga. Akitokea kwamba yeye anaikataa Yanga, akatafute babake mwingine.
Baadhi ya watoto wengi wanaokuwa kwa sasa hivi wanaiona Simba ikifanya vizuri sana na baadhi ya watoto wote wako upande ule wa wekundu wa Msimbazi. Vipi wewe hautamani hata kuwa na mtoto ambaye mpinzani?
Yanga ndio ilianza kufanya vizuri zaidi kabla ya Simba. Kwa hiyo Simba inafanya vizuri hii ni hii juzi tu, lakini Yanga ilifanya vizuri sana. Na Yanga ndio imewakilisha hii nchi karibia mara chungu mzima kabla ya Simba. What is Simba? Simba ni nini? Simba ni kitu kidogo sana kwa Yanga. Yanga ni kubwa.
Unadhani baada ya sare ya leo Simba na Yanga nani atakuwa top katika msimamo wa ligi?
Sikiliza. Hii sare iliyotokea leo si na nini atakaye top kwa top si na nini, hapana. Hii ni matokeo tu. Hatuangalie atakayekuja kwa. Je, kwa mfano Simba, na kuuliza wewe kama mwandishi. Simba akifungwa Na anayekuja?
na nani? Wewe uiogopi Simba?
Simba siogopi kwa sababu mimi mwenyewe kwanza askari. Alafu kwa nini muogope Simba? Ushafahamu eh? Simba askari muogope Simba hata siku moja. Vipi amuogope Simba? Haya, unasemaje swali lingine?
Swali lingine ni hivi, Simba imefuzu hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Na kufuzu kwa Simba maana yake imewasaidia timu nyingine za Tanzania kucheza klabu bingwa barani Afrika. Unadhani Yanga unaweza kweli ukafika alipofikia Simba?
Mafanikio ya Simba ni kwa sababu ya timu zingine kule kwa kuna corona. Walikuwa wafanye mazoezi. Sawa eh? Mafanikio kule walikuwa wafanye mazoezi kule kuna corona. Tumheshimu Mheshimiwa marehemu Magufuli. Alisema michezo yaruhusiwe. Kwa hiyo Simba alikuwa anafanya mazoezi kule, wengine wanafanya mazoezi. Ni corona kule imewasili, ndio Simba kafika hapo alipofika.
Kuna wachezaji Yanga ambao unaona hata watatu wanaweza kwenda kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Wafanye nini? Simba ni nini? Hata wa Simba kule wakija huku wanaweza kukosa namba vile vile.
Nixon.
Kwani anayecheza kule sasa hivi alitoka mwenye ndevu chafu alikwenda kule ni nani?
Kwa hiyo kuniambia Yanga kuna wachezaji wanaweza kuanza Simba pale.
Brother, sikiliza. Yanga ni klabu kubwa kuliko timu nyingine yoyote katika hii nchi. Umeelewa? Simba ni mapambo. Kama jeneza likienda kaburini.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Si tupo tuendelea kuwepo.